Siri ni upendo, upendo na kuheshimiana. Kiukweli, kama viongozi unaweza usimpende mtu lakini mpe heshima yake. Wewe ni kiongozi mwenzangu na wote tunajenga nyumba moja, wote tumeteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwahudumia wananchi katika maeneo ambayo tumepewa. Lakini haituzuii sisi kushauriana. Kama mwenzangu anafanya vizuri namuuliza hapo umefanyaje, naye ananipa maujanja yake. Lakini kama naye ana changamoto fulani ananiambia hapo kiongozi, hebu nisaidie, kuna jambo fulani lipo kwenye wilaya yako. Kwa hiyo na mimi lazima niwe mwepesi katika kumsaidia kiongozi mwenzangu, kwa sababu mafanikio yake ni mafanikio yangu na mafanikio yangu ni mafanikio yake, na mafanikio yetu kwa umoja wetu ni mafanikio ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kama wanawake pia lazima tushirikiane zaidi, kwa sababu kuna kasumba mbaya kwamba wanawake hawapendani, hawawezi kushirikiana, kuna sijui wivu. Hiyo kitu haipo. Kwa hiyo kielelezo chake ni hiki kwamba sisi tunaheshimiana, tunaheshimu nafasi ambazo tumepewa, na inapohitajika kwa nafasi zetu na uwezo ambao Mungu ametujalia kwenye maeneo yetu, basi tupeane support. Tupeane support kwa sababu huwezi kujua ukute huko mbele atakuja huku, mimi nitakuja kule. Si unajua mambo ya kazi. Kwa hiyo ukute na mimi nikifanya hivi najitengenezea mazingira mazuri, nikifika kule nakuta hamna changamoto hizi tena. Kwa hiyo ni kuendelea kudumisha mahusiano. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana DC Liwale kwa sababu pengine wengine angesita sita kuniomba ushirikiano huu, lakini yeye amekuwa ni mwepesi. Alinieleza na mimi nilivyonieleza kwa kweli nililibeba kwa sababu ni kiongozi. Na nililibeba kwa sababu nilijua kama kiongozi sisi tuna changamoto nyingi kweli kweli. Yaani tunazo tusiseme, lakini ziko nyingi kweli kweli. Tumeelemewa na mambo mengi ya kiserikali, ya kijamii ambao watu wote wanatuangalia sisi kuweza kuyatatua. Kwa hiyo kama nina uwezo kwa nafasi hata kidogo ya kumsaidia mwenzangu kuweza kuondokana na hiyo changamoto, why not? Why not? Lakini namshukuru kwa kunishirikisha na namshukuru zaidi Vitafoam nilivyompigia nikamwambia kuna DC wa Liwale dadangu Janet, kwa kweli anahitaji kupata hili ili aweze kufanikisha mengine, na yeye hakusita. Kwa kweli nafurahi sana kwamba wawekezaji wetu ndani ya wilaya ya Temeke wako tayari kushirikiana na viongozi ndani ya Temeke, kwa sababu na wao pia Vitafoam inagusa Watanzania wote. Hawako limited kwa Temeke peke yao. Kwa hiyo sisi ni daraja na tunafurahi kuwa daraja hilo, na tunatuma tu salamu zetu kwa wanaliwale, tunakaribisha Temeke, na sisi kama kuna fursa yote Liwale, kama sijui kuna korosho nini. Nilikuwa nawaza hapa kwa nini sijapewa zawadi ya korosho, lakini najua hiyo ni kifuatacho. Ni kifuatacho. Kwa hiyo kwa kweli Vitafoam, shukrani sana kwa wepesi wako. Nashukuru sana. Na mimi nawaahidi tu wawekezaji ndani ya wilaya ya Temeke kwamba najua kuna changamoto nyingi hususan za kimiundombinu, na hapa mwenyewe nimejionea wakati nakuja kwenye hichi kiwanda. Kwa hiyo nilishatoa maelekezo kwa afisa tarafa na mtendaji hapa nilikuwa naongea naye kwamba tufanye kikao kuona jinsi gani tunaweza tukasaidiana kutatua hizi changamoto. Kwa hiyo amenitengenezea pia fursa ya kuweza kuangazia zaidi wilaya yetu. Nashukuru. Asante.